Proudly presents this honor to CEO Soya One Limited, Chacha Marwa Gesora, for our anapata tuzo hii for outstanding excellence in mining company with social impact to community.
Habari za saizi tena mabibi na mabwana. Kwa niaba ya Soya One ameniagiza tu kama mama yake kwamba ikitamkwa tuzo ya heshima, ninaomba mama unipokelee. Kwa hiyo nimesimama hapa kwa niaba ya Soya One. Hawa wanahusika na jamii zaidi na wameigusa jamii kwenye maeneo mengi. Naamini hata hapa TWCC amekuwa mfadhili mkubwa wa kufanikisha hafla hii. Kwa hiyo amenituma. Kwa hiyo kwa niaba nikiwa pamoja na wafanyakazi wa kampuni yake tunashukuru sana kwa heshima hii. Mungu awabariki.
Mungu awabariki sana. Tumefurahishwa sana sisi Soya One na tumeheshimishwa kwa kiasi kikubwa sana kuwepo katika tukio hili. Kipekee kwa niaba ya mkurugenzi wa Soya One Limited Chacha Soya, mimi naitwa Isaya Nation Makoba, ni balozi wa kampuni hiyo ya Soya One Limited, na nimefika hapa kwa niaba ya mkurugenzi, na hivyo niwapongeze sana wakina mama na tuwapongeze pia kwa mafunzo haya ambayo yanaendelea, na Mungu akapate kuwabariki sana. Kipekee sana kampuni ya Soya One ni kampuni ambayo inajihusisha na shughuli mbalimbali za kimaendeleo, hasa upande wa uchimbaji wa madini na mambo mbalimbali ya madini. Na mlipotufikia tuweze kuwadhamini, hatukusita, maana tulijua kwamba mnaenda kuendeleza yale ambayo sisi kama kauli mbiu yetu ya Soya One Limited, jamii kwanza, ndio mnayoyafanya na sisi ndio tunayoyafanya. Sisi Soya One Limited siku zote tumekuwa tukihimiza jamii kujikita katika kufanya kazi pasipo kuchagua au kubagua kazi. Na nyie kama wakina mama ambavyo mmeamua kuwekeza, na pia miongoni mwenu kuna vijana, namna ambavyo wanakuwa wanawekeza, sisi Soya One tunafurahi sana kuwaona mkifanya hivyo, na hivyo tuwatakie kila la heri na tuendelee kuwasisitiza muongeze juhudi katika kile ambacho nakifanya. Chochote ambacho wewe mwekezaji wa chini, wa kati na wa juu unachokifanya, kikubwa ni kuongeza juhudi. Lakini jambo la pili, penda kile unachokifanya. Ukishakipenda kile unachokifanya utakifanya kwa mafanikio makubwa sana. Lakini ukikifanya kwa sababu tu ndio ndicho ulicho nacho, iwezekana usikifanye katika hali ya ubora. Kwa hiyo tuwasihi sana kuendelea kupenda kile ambacho tunakifanya. Lakini jambo lingine ni kuwa na nidhamu ya matumizi ulionayo. Ewe mwekezaji, usipokuwa na nidhamu Ya fedha au ya kile unachokipata ni ngumu sana kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo kuwa na nidhamu, kuwa na budget katika yale unayoyafanya, tunaamini tutaenda mbali sasa, hasa kwa wale wawekezaji wadogo, wakubwa pamoja na wakati. Mwisho niseme Soya One Limited tunaendelea na tutaendelea kushirikiana na nyie TWCC, na tuwatakie kwa kweli yaliyo mema katika hichi chama chenu au katika huu umoja wenu. Msisite kutufikia kwa mara nyingine pale ambapo mtakuwa na changamoto yoyote au mtakapohitaji mashauriano na sisi kampuni ya Soya One Limited, hatutasita kuwasaidia au kubadilishana mawazo katika jambo moja au jingine. Kitu kingine ambacho tungependa kuwasisitiza ni kwamba tuendelee kutoa ushirikiano kwa serikali yetu ambayo iko madarakani. Tutakaposhirikiana na serikali, na kwa bahati nzuri serikali imekuwa ikitoa sehemu ya mapato yake kusaidia wakina mama, vijana na vikundi mbalimbali. Kwa hiyo rais wetu anapokuwa akiwekeza katika kutuinua sisi au kuinua vijana na wakina mama, basi na sisi pia tusimwangushe. Tuendelee kuwapa ushirikiano serikali ili na sisi pia tuweze kufanikiwa, maana naamini tukienda wenyewe tunaweza tusifaulu, lakini tukienda pamoja na serikali tunaweza tukafanya vizuri na tukafaulu kwa ukubwa wa hali ya juu. Mwisho, msisite kumshirikisha Mungu katika mipango yetu na mambo yetu yote ambayo tunayafanya. Tuwatakie mafunzo mema pia, lakini pia katika kile kipeperushi chenu tuliona fursa ambazo zipo katika uwekezaji, tukaona mambo mbalimbali. Tuwasihi tu tuendelee kutumia zile fursa na kuzifanyia kazi kwa bidii zaidi. Tuwakaribishe Soya One Limited. Sisi tunapatikana pale Tarime, maeneo ya Kibaga, lakini pia na pale Uswahili. Karibuni sana tuweze kushirikiana kwa pamoja. Ndugu mgeni rasmi, ni kushukuru sana kwa kutenga muda wako na kukubali kuwa na sisi hapa, na hivyo jamani, tupungiane mkono kwa mara nyingine.